Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni okay. 1 2 3. Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kuona sura hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo itakuwa ya utofauti kidogo, itakuwa sio tutorial ya namna ya kupika, lakini kutakuwa kuna clips za namna ya kupika. Ninaandaa kama lunch for my besties. Birthday yao ilikuwa Jumatano, but we are kinda doing a party leo ambayo ni Jumapili. Kwa kuna vitu vichache ambavyo tunapika nyumbani, lakini tutaenda sehemu ambayo tutakula kwa pamoja. Kwa hiyo mtaona namna ninavyoandaa hivyo vitu. Kama mlivyoona hapo awali, nimeshaandaa keki tayari iko kwenye oven. Kinachofuata naandaa hii ni mango piko, alafu nitaandaa na kachumbari, tutapika na ugali na tutakaanga ndizi pamoja na viazi. Mtaona jinsi tutakavyofanya maandalizi hayo yote mpaka tutakapofika sehemu ambayo tutakula wote kwa pamoja. Ukipenda video hii usisahau kulike, kama ni mgeni subscribe, na usisahau kubonyeza kengele pembeni ya subscribe button. Tuanze video hii.
Tunaanza kwa kutengeneza mango piko. Hii ni pilipili ya maembe ambayo nitawekeni link hapo juu kama unataka uone yani namna ya kutengeneza step by step yenyewe kama tutorial, nitawekeni link hapo juu, unaweza ukaenda kuangalia. Kwa nimemenya maembe vizuri maganda, alafu naanza kukatakata kama hivyo mnavyoona hapo katika video.
Kama mnavyoona maembe haya hapa kuna haya mengine haya hapa nitakata pia. Kama haya tutakatakata kwa ajili ya mango piko. Umeona haya hapo. Kwa hiyo kinachofuata ni kupika. Kwa hiyo kinachofuata naanza kuchukua viungo ambavyo nitatumia kutengenezea mango piko. Okay guys, kama mnavyoona pilipili ya maembe mango piko iko hapa, iko tayari nasubirika kupoa. Ndizi nimeshaziweka hapa na zikaanga, na kuna zingine hapa kidogo zimebaki. And then hapa chini nina viazi ambavyo navimenya sasa hivi, afu natengeneza na kachumbari. Kama mnavyoona ndizi hizi hapa nimeshaipua, bado kidogo, kuna kidogo bado ambazo nitaziweka. Okay, kama mnavyoona kachumbari hapa iko tayari, ambao nimeweka vitunguu, nyanya, nina cucumber matango tango hapo. Ninachofuata nitaweka chumvi.
Chumvi, alafu nitaweka pia kitunguu saumu kidogo, kitunguu saumu kidogo, and then tutachanganya vizuri. Sasa hapa nina viazi, hivi viazi pia nataka nivikaange hapo. Ninachofanya kwenye hivi viazi, nitaviwekea unga ngano kidogo, unga ngano kidogo, nitaweka hiki kitunguu saumu. By the way, sio kuhusu rangi ya kitunguu saumu, nilikisaga pamoja na maganda yake, ndio maana kina hii rangi. Naweka kitunguu saumu kidogo and then na fikicha na mkono. Usisahau pia chumvi. Chumvi kidogo, alafu utafikicha na mkono. Unaviwekea hivyo viazi ambavyo kisha unaviweka, baada ya hapo unaviweka right away kwenye mafuta, kwa sababu unajua viazi vina tabia ya ku sweat, kama kutoa maji, vinakuwa hivi.
Mango piko hiyo hapo imeshapoa vizuri. Ikishapoa ndo utatafuta chombo ama ni container ambao utaiwekea. Kwa hiyo hapo imeshapoa, kwa kinachofuata nitaweka kwenye hilo container, alafu nitaifunika vizuri, nitaweka kwenye fridge, utakuwa unakulia chakula.
Guys, kama mnavyoona hicho ndo chakula ambacho tumepika, chingine kimeshapakiwa tayari. Kwa hiyo keki kama mnavyoona keki iko tayari. I hope nimewaonyesha, sidhani kama naonyesha kwenye hii video ama kwenye Instagram. Kama mnavyoona iko tayari keki pamoja na viazi na ndizi, alafu tuna kachumbari, tuna pamoja na ile mango piko. Kwa hiyo hivi hapa viko tayari, tutavipaki vizuri tuviweke.
Haya.
Happy birthday. Mmenichukua na vyuko hapa, yani nionekane nipo hapa. Sasa kama nimeedit. Happy birthday to you.
Jamani, na makofi basi. Happy birthday to you.
Happy.
Hey guys, asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umefika mpaka hapa, kama ni mgeni katika hii channel, tafadhali subscribe. Kama umependa video hii usisahau kulike. Kama kawaida, tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.
Wewe mwacha kufanyana na Stefia.
Usirekodi Aika, wewe kila kitu unapendaga kurekodi bwana. Kila kitu ana document.